Sources of permanent problems.
Vyanzo vya matatizo ya kudumu.
Cha kwanza, kutompa Mungu nafasi yake ya kwanza katika kila unachoamua.
The first,
Musa alimwambia Mungu, uso wako usipoenda pamoja nami,
Moses told God, if your face would not go with us, I shall not move.
mimi sitatoka hapa. Manake ni nini?
What does it mean?
Musa alihakikisha nafasi ya kwanza
Moses made sure that the first place
katika tukio tunaloliendea,
in the event they were facing, God should be involved.
Mungu lazima ahusike. Okay.
Yes.
If God is not the author,
Kama Mungu sio mwanzilishi, hawezi kuwa mwisho.
he cannot be a finisher. Kama Mungu si mwanzo wa ndoa yako,
If God is not the author of your marriage,
hawezi kuwa mwisho wa hitima njema ya hiyo ndoa.
he cannot be the finisher of the end.
Kuna wakati usililie Mungu, Mungu ponya hii ndoa.
Sometimes don't just cry to God.
Is he the author?
How come? Ask yourself, je, alikuwa ni mwanzo? Oh.
Labda akili zako ndo zilihusika,
Before your mind get involved,
labda moyo wako ndo ulihusika,
probably your heart was involved.
labda umaarufu wako ndo ulihusika.
Perhaps your popularity was involved.
Mungu akawekwa mbali kwanza.
And God was put afar first.
Ukavianza kwa akili zako mwenyewe.
And you started it by your own mind.
Ukaanza safari ya hiyo ndoa kwa akili zako mwenyewe.
You started that journey for marriage on your own.
Ukaanza safari ya hiyo huduma kwa akili zako mwenyewe.
You started that ministry journey on your own.
Ukaanza safari ya hiyo kazi kwa akili zako mwenyewe.
You started that job journey on your own.
Ukaanza safari ya hayo mahusiano kwa akili zako mwenyewe.
You started the trip of your relationship on your own.
Ukaanza safari ya hiyo huduma kwa akili zako mwenyewe.
You started the trip of your ministry by your own mind.
I assure you, you are creating a permanent problem
Ninakuhakikishia unatengeneza tatizo la kudumu na huwezi kulitatua.
and you cannot solve it.